Nilikuwa natamani nijibu yale yote waliosema, kwa sababu juzi kikao kile nilihudhuria na mimi niliongea, hakuna aliyemtishia mtu hata mmoja. Tuliongea mazuri, tukasimamisha kikao, tukawa tunasubiri siku kama ya leo. Tunashangaa leo tunakuja tunasikia tunapelekwa tena, inabidi kuna mtu amesema inaenda mahakamani. Hii kama mahakamani, sheria ni mtu na sheria ni watu na si wenyewe ni watu, viongozi ni sisi. Tunaomba, mimi mpaka saizi hapa ninavyoongea, kweli hiki kitendo kipo. Hata yule aliyepita akajieleza kuwa mimi nilienda kule kuchukua dawa ya kisukari, hapana, alienda kuchukua vitu vinavyohitajika. Mimi si mchawi, mimi ni mtoto mdogo sana na sitambui kinachoendelea. Alipofika kule walipishana na mtu yule, mtu alipotoka kule akaja kunitafuta mimi, mtoto wako yuko wapi? Leo nawahakikishia ili mambo yasisonge mbele. Mtoto wako yuko wapi? Tunamtafuta tumuoni. Nikamuuliza, we tulizaa we na mimi? Akasema hapana, hatujazaa we na mimi, ila mtoto yule tunamtafuta kule haonekani, tunataka utuambie anakoishi. Nikasema mtoto kama nimezaa mimi siwezi kutambulisha anakoishi. Watoto wangu nimelea kwa shida, kwa tabu, leo unanitafutia nini? Nimetoka kule kwa mwanaume, tumeachana kwa vurugu kama hizo, na kuna mama, kuna wababa walionitoa kwenye maisha yale. Nikasema siwezi kuuawa, mimi natoka kama nilivyo, ila watoto wangu wawe salama. Na kuachana na mwanaume ndio ilikuwa shida ni hiyo. Leo tena tunakuja tunakutana na vikwazo kama hivyo, tunaendelea kukwazika popote tunapoenda tunafuatwa. Manake nini? Tunaomba waliogonga mihuri hapa, waliosema wao sema hatukugonga, waligonga, tunaomba ifutwe. Na sisi wenyewe, mimi mwenyewe vikwazo nimetoka navyo mbali, naomba wasinifuatilie. Ukinifuatilia, mkuu ameshasema hapo kwa niende kituoni, kwani nimejishauri sana, kumbe siku ile ningeenda kituoni yule mama ningemtia ndani basi. Lakini kwa saizi naweka mabano, ila akiendelea kunifuatilia tutaenda kugawana kule, mwingine ataenda magereza, mwingine sijui ataenda wapi. Ila naomba kikao kiwe safi na waliokwazika wote, jamani, tuendelee kuishi vizuri. Mimi ni mtoto mdogo, sitambui kinachoendelea, ila viongozi wetu ndio watakaotulinda. Nitakapojikwaa nikifa, wenzangu ndio mtakaponitafuta kusema huyu amekufa nini. Nitakapolala nyumbani mkiona mimi nimekwazika siamki, mje mniangalie, huyu mtu hana mazoea ya kulala ndani, kuna nini? Na mtafute ushuhuda huo mpaka mumbane huyo aliyefanya. Watu tunaishi kwa amani, vijana wadogo wanatoka wanapata kazi kesho, kesho kutwa wamehama. Shida ni nini? Mumtoe kijana mwenzako, mbona wewe unaendelea kunywa vijiweni humu? Shida ni nini? Tunaomba, mimi nimekuja hapo kwa ushauri tu, sitaki yote ile kusema eti hapa nifanye nini, hamna, lakini tuna maamuzi mazuri. Ila naomba ndugu zangu muwe sawa, tuwasikilize hao viongozi waliokuja kututetea na tusikilize amani iliyopo. Maana hata Nindi ilikuwa hivyo, walipopata mchanganyo kidogo wakafa sana watu, lakini tulifika mahali tumeshawishi maisha. Tunaomba samahani kwa kuwakwaza.